Bwana Yesu apewe sifa, wana wa Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Leo ni siku ambayo imempendeza Bwana wote kwa pamoja. Kama jana tulivyokuwa na darasa kwa ufupi juu ya ufunuo ambao Mungu ametaka kutufunulia juu ya nini maana ya prophecy, nini maana ya unabii. Sasa leo nataka twende nikakufundishe somo moja ambalo muda si mrefu tutaingia katika ibada, tutaanza ibada. Ninaomba sasa ukae karibu na channel yako. Kuna neno ambalo Mungu anataka kwenda kuliachilia siku ya leo kwa habari ya kusimama kwa miguu yako, kwa habari ya kunyanyua hatua zako, na pia tutaomba kwa habari ya maangamizi yanayotabiriwa na vinywa vya manabii ambao shetani ametumia vinywa vya manabii ili kuleta uasi katika dunia. Kwa hiyo ninaomba ukae karibu na chaneli yako, na wakati huo hebu jiandae kwa ajili ya maombi, jiandae kwa ajili ya kuomba, na pia hakikisha akili yako umeiweka sawa, hakikisha mawazo yako umeweka sawa, ili tunapoenda kuomba sasa, tunapoenda kupambana maombi ya kufunga na kuomba, tunapoenda kusimama kwenye maombi ambayo tunaanza leo, naomba akili yako ianze kusimama, akili yako ianze kutambua. Leo tuna maombi ya siku moja, lakini pia maombi mengine tutaendelea siku kadi ya siku kadi ya siku. Lazima tuhakikishe kiza halina nafasi juu ya dunia. Kama Bwana alivyonifanya kuwa nabii wa mataifa, nawe atakufanya kuwa nabii wa mataifa katika jina la Yesu. Mungu akakuguse, Mungu akakuinue. Basi naomba wote kwa pamoja tuelekee sasa kwenye ibada ili Mungu akuguse. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kusonga mbele katika uchumi, huwezi kusonga mbele katika afya kabla hujasimama kwa miguu yako. Miguu tunayoongelea sasa sio miguu hiyo ya damu na nyama. Halo. Danieli, mtu aliyependwa sana na Bwana, yamkini alifunga siku 21 bila kula. Yamkini hata miguu ilikuwa haiwezi kunyanyuka. Lakini aliambiwa asimame. Sio kusimama kama unavyojua kwa miguu yako. Kusimama katika roho. Cha kwanza, ili uwe tayari kupokea majibu kutoka kwa Bwana, lazima imani yako isimame. Imani inaposimama, maana yake sawa sawa na sijui nisemaje. Ili pikipiki iwe speed, lazima ule mshale uwe unafanya kazi. Haleluya. Ili utembee na spidi 120, lazima mshale uwe sambamba na 120, namba 120. Maana yake mshale haupaswi kulala. Ili utembee sawa sawa na mshale, lazima ule mshale ukae kwenye 120, ndipo gari itembee sawa sawa na 120. Unapoluzi gari lazima ishuke chini ya 120. Maana yake sawa sawa na imani na kubarikiwa. Unapoluzi baraka zako zitakuwa chini ya 120. Ila ukisimama sawa sawa na imani yako, baraka zako zitakuwa zaidi ya spidi 120. Halo, mifano migumu sana. Lakini kikubwa tambua kwamba Mungu anataka usimame jioni ya leo. Mungu anataka usimame jioni ya leo. Na utakaposimama kwa miguu yako, utakaposimama kwa akili yako, utakaposimama kwa macho yako hayo, usema kwamba sasa natapaswa niangalie mbele, sipaswi kuangalia nani ananisema. Sasa inapaswa niangalie mbele, siangalie nani ananidharau, ndipo utakaposonga mbele. Zama hizi sio zama za kuangalia nani anakusema, sio zama za kuangalia nani anakudharau. Watakudharau wao. Cha ajabu, kama unaabudu kwa hapa kwa baba yako matajiri, watashangaa tu wanakudharau, alafu unapendeza. Watashangaa wanakudharau, mara unaletewa zawadi, wao wanaendelea kukucheka, wewe unapendeza pendeza. Haleluya. Wao wanakucheka sawa, lakini anayekucheka kalala njaa. Wewe unatoka kitumbo mbele namna hii. Bahati yao hatuna vitambi. Haleluya. Sasa wewe unabaki kung'ang'ana, wananisema mimi, achana nao. Sisi tumeambiwa tufanyaje? Tusimame. Mchawi, pepo, majini, hao sisi tunawaita ni watu wa ziada. Sema wa ziada. Ndio tunafanya gunia la mazoezi, lakini sio wa kukufanya wewe usisimame na imani yako. Oh, unajua mtumishi, nilifanya yote shetani alikupitia. Kwani wewe ulikuwa umelala au ulikuwa macho? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni saa ya kusimama kwa miguu yako. Kwa hiyo jioni leo tunapoingia kwenye maombi, hakikisha unasimama katika imani yako. Natamani jioni ya leo, alisema siku ya leo tunakuwa na maombi ya kukomboa baraka za mwezi mzima. Haleluya. Kwa hiyo baada ya siku ya leo tarehe 6 inakuwa lini? Aiangalieni watu wa kalenda. Jumanne. Kumbe siku ya ibada, si ndio?
Kwa hiyo Jumanne, Jumapili tutakuwa na ibada. Jumatatu, Jumapili na Jumatatu ni siku ambayo ya tunaacha huru. Ile Jumamosi tutakuwa na mkesha mkubwa sana. Haleluya. Tushangilie Bwana kwa ajili ya huo mkesha. Kwa hiyo maombi tunayoanza leo tutayaanzia tarehe Jumanne. Haleluya. Kwa hiyo Jumanne tarehe 6 mpaka tarehe 12 tutakuwa na maombi mfululizo hapa. Haleluya. Yaani hayo maombi double double. Lazima mwezi huu, kwa sababu Mungu ni Mungu anayeongea. Haleluya. Mungu ni Mungu anayeongea. Hawezi kusema kwamba mwezi huu ni mwezi wa kuzidisha baraka alafu akazibana hizo baraka. Sio Mungu ninayemjua. Mungu akisema mwezi wa kuhakikisha baraka za rohoni zinakuja mwilini, lazima kweli zitoke rohoni na zije mwilini katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tuna kazi ya kuhakikisha tunakomboa, tunavuna baraka. Sema mwezi wa kuvuna baraka. Kwa hiyo huu mwezi ni mwezi ambao mapepo na majini ambao waliopanga kukufanyia chochote, cha kwanza tutawapiga upofu. Haleluya. Kwa hiyo kama kuna mtu alipanga kukuroga wewe, atajikuta anamloga mtoto wake. Kama alijipanga kuja kuroga watoto wako, atajikuta anamloga mume wake au mke wake. Kwa sababu ni mwezi wa kuwapoteza, ni mwezi wa kuwapoteza, ni mwezi wa kuwapoteza. Lazima wapotee, lazima wapotee, kwa sababu Bwana amekusudia mwezi huu baraka zetu zitoke rohoni na zije mwilini katika jina la Yesu. Haleluya. Halo, mpaka mtoto ananipungia. Yaani roho imekamata mpaka nikaona naye amefanya namna hii. Hata kama haelewi kinachoendelea. Maana yake mbinguni wanajua kinachoendelea. Halo, usitishwe na watu. Katika mwezi wa kuwaibisha waliosubiri waibike, huu ndio mwezi wa kwanza kwa kuona wanavyoaibika wale waliosubiri wewe uaibike katika jina la Yesu. Katika mwezi ambao watu tutalala makanisani, tutakesha kanisani, huu mwezi unaitwa mwezi wa maombi. Sema mwezi wa maombi. Lakini japo tutakesha, tutafunga, tutaomba, lakini ndani ya hizo siku zote za kufunga na kuomba, mfukoni lazima pawe na kitu, rohoni lazima pawe na kitu, nyumbani lazima pawe na kitu, kwa watoto kichwani lazima kuwe na kitu, kwenye ndoa yako lazima kuwe na kitu, kwenye biashara yako lazima kuwe na kitu, kwenye kazi yako lazima kuwe na kitu, hata kwenye mshahara wako lazima kuwe na kitu, biashara yako lazima iongezeke, iwe na vitu. Haleluya! Maana mwezi huu sio mwezi wa mchezo, ni mwezi wa kubarikiwa. Majira haya nimekuja mbele zako, nimekuja mbele zako e Baba, ninaomba uweza wako na nguvu zako siku ya leo zishuke, hizo nguvu zako zishuke, zishuke, zishuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, saa hii ninaita damu yako, ninaita damu yako, ninaita damu yako, ile damu ya Yesu ikatakase maisha yangu, damu ya Yesu ikatakase uwepo wangu, damu ya Yesu ikatakase nguvu zangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikaniongezee ule uweza wako, ule uweza wako, ule uweza wako, ule uweza wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Saa hii ninaita moto ulao, moto ulao ukashuke, ukashuke kwa jina la Yesu. Ule moto ukashuke, ukaangamize kila wasimamao kuzuilia nisisimame kwa miguu yangu. Haijalishi ni mateso, ni majaribu yamekalia miguu yangu, yanazuilia nisisonge mbele. Saa hii kila mateso, kila manyanyaso, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila manyanyaso, kila magonjwa yaliyokalia miguu yangu, hayo magonjwa toka leo, toka leo, toka leo. Saa hii miguu yangu iachiwe, iachiwe, iachiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Saa hii miguu yangu iachiwe, iachiwe, iachiwe kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, iwe mapepo, iwe majini, fire, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Kila kiambaza kilichosimama mbele yangu kinachozuilia mwezi huu nisifanikiwe, fire, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila kiambaza kilichosimama kinachozuia mwezi usifanikiwe. Fire, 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 fire. Kwa jina kila mateso, kila magonjwa, kila
Kila mateso, kila magonjwa, kila maskini, kila ufukara, kila ukame unaozuilia mwezi huu baraka zangu zisiachiwe, achia kila kiambasa, achia, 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 fire, fire, fire!
kila unaozuia mwezi baraka ziachie, achia kila, achia, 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 fire, fire, fire.
Iwe wachawi, iwe mapepo, iwe majini, iwe vibwengo wa Morogoro wazuiao mwezi wangu, mwezi wangu usio baraka, kwa jina la Yesu.
Wachawi, iwe mapepo, iwe iwe magoro, kuzuia mwezi wa usio, kwa jina la Yesu, enyi achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Enyi mapepo, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Mwezi wa 4 ni mwezi ambao tumekusudiwa baraka zetu zitoke rohoni zije mwilini. Sasa leo ni siku ya kuhakikisha wale wazuiao hawana nafasi tena kushikilia. Yapo mambo mengi ya kimaendeleo tunapaswa tuyafanye kuanzia mwezi huu. Sasa wale wazuiao hawana nafasi. Saa hii kwa kinywa chako, kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, kwa kinywa chako kemea kila uharibifu ulioandaliwa ili kuzuilia baraka zako za mwezi huu. Kila mwezi una baraka zake. Mwezi huu ni mwezi wa neema. Kwa hiyo kuanzia sasa amuru kila roho ikaayo mbele yako ipishe njia katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu, tunapenya katika uwezo wako na nguvu zako. Rapa shata rapa saya reke shekere babosa o ripa shata.
Yesu,
Napenya katika uwezo wako, napenya katika nguvu zako. Kila mapepo yazuiao baraka za mwezi huu, kila mashetani yazuiao baraka za mwezi huu, hayo mapepo sasa yakanyaga katika jina la Yesu, na yakanyaga kwa jina la Yesu.
Yesu, kila nguvu za uharibifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika
Tembea, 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 kanyaga, kanyaga kila uharibifu usimamao kuzuia baraka. Rabashata, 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 rabashata. I lead the fire, I release the fire, I release the fire.
jina la Yesu, kila
Kila mahali ambapo mapepo yamekamata, kila mahali ambapo majini yamekamata, kila mahali ambapo mashetani yamekamata, naachia moto ulao uangamize kazi zao.
kwa nguvu kwa jina la Yesu, zuia katika jina la Yesu, kila mahali ambapo umeshikilia toweka kwa jina la Yesu, kila mahali zuia toweka kwa jina la Yesu,
Naachia moto ulao, moto ulao, moto ulao ukapite, moto ulao, double fire, double fire, double fire, double fire, double fire, double fire, double fire.
toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu,
Shetani achia baraka zilizoandaliwa ndani ya mwezi huu. Shetani achia baraka zilizoandaliwa kwa jina la Yesu.
toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu.
Iwe ni mapepo, iwe ni majini, iwe giza lililoandaliwa toka katika uso wa dunia, leo nalitoesha, leo nalitoesha, leo nalitoesha, leo nalitoesha.
Agiza moto wa Roho Mtakatifu. Ee Bwana, moto wako, Ee Bwana, moto wako, Ee Bwana, moto wako, Ee Bwana, moto wako, Ee Bwana, moto wako.
Double fire, double fire. Hebu kanyaga, kanyaga kila mapepo yaliyoandaliwa.
Yesu uzima, Yesu utoe uzima, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila roho katika jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Rabashata, rabashata. Toesha kila giza mbele yako, toesha kila giza mbele yako, toesha kila giza. Haijalishi limeandaliwa na kuzimu, hilo giza litoeshe, litoeshe.
Kila mahali tunakushikilia, tunaachilia moto katika jina la Yesu, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto, achilia moto wa Roho Mtakatifu.
Toesha kila giza lilokaa mbele yako, hilo giza sasa litoweke, hilo giza likuachie, likuachie. Double fire, double fire, double fire, double fire, double fire.
Bwana achilia moto, Bwana achilia moto wako, Yesu achilia moto, Yesu achilia moto katika ulimwengu wa roho.
I need the fire, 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 I need the fire. Kila mahali mapepo ya giza yaliposimama, mapepo ya baraka yaliyozuilia baraka, yale mapepo yaliyozuilia baraka, wakuu wa Uajemi, wakuu wa giza wasimamao kukamata baraka za watu, leo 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 leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu achilia moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila nguvu za uharibifu, kila nguvu zinazozuia baraka za yetu katika jina la Yesu, Bwana zinafungwa sasa hivi katika jina la Yesu. Oh, tunazifunga, achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kila mahali ambapo umesimamia katika jina la Yesu.
Rabashata,
Bwana tunaagiza moto wako, Yesu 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 tunaalika uwepo wako, Yesu tuwe nguvu zako, nguvu zako, nguvu zinazofungua katika jina la Yesu.
rabashata, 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 rapapapa.
Bwana fungua, Mungu fungua miguu, Jehova fungua miguu iliyofungwa katika jina la Yesu.
Amen.
Yes, katika jina la Yesu.
Hallelujah. Kumekuwa na prophet ambazo zinaendelea kwenye mitandao, unabii unatembea kwenye mtandao, watu wanasubiri siku tatu eti za giza, au tujui prophet hizo zinatoka kwa mashetani, zinataka kuja kuaminisha akili za watu ili tusubiri siku tatu za giza kweli zije.
Watu fahamu zimefungwa, wanasubiria waone hizo siku tatu zikitokea za giza. Baada wasimame kwenye maombi kuzipeperusha mbali. Lakini Bwana sasa wakati tunaendelea kwenye maombi ya mwezi wa 4, Mungu akaniambia tuzipeperushe leo. Kwa hiyo hao wanaosubiri hizo siku tatu za giza zinazokuja duniani zianze kwao na familia zao. Haleluya. Wanaosubiri maangamizi ya dunia yaanze kwao na familia zao, sio kwetu na yoyote anayesikiliza sauti hii. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila mipango ya wakuu wa Uajemi, ya mafrimasoni, ya mailuminati, ya mashetani juu ya dunia, mipango ya giza juu ya dunia, saa hii naigeuza kwao, naigeuza kwao, naigeuza kwao, naigeuza kwao, naigeuza kwao kwa jina la Yesu.
Kwa jina kila mipango ya mashetani juu ya dunia, mipango ya juu saa hii naigeuza, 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 naigeuza kwa jina la Yesu.
Hebu geuza, geuza, geuza hapo ulipo, geuza ulipo, geuza ulipo.
Tunageuza jina la Yesu kwao.
Oh, rabashata, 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 rabashata.
Geuza,
Geuza, geuza, kasirika, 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 kasirika.
tunageuza kwa jina la Yesu, tunageuza katika jina la Yesu kwenye familia tunageuza kwa jina la Yesu, tunageuza mipango yao, makusudio yao, kila tunageuza kwa jina la Yesu.
Geuza, geuza, geuza mipango yao, geuza mipango yao, geuza mipango yao. Kasirika, kasirika, kasirika. Rabashata, rabashata. Geuza hiyo mipango yao, geuza mipango yao, geuza mipango yao.
Moto walioushika kwetu Bwana tunageuza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Bwana moto waliogeuza tunaugeuzia kwao, tunageuza Tanzania.
Igeuze, igeuze. Kasirika, kasirika. Rabashata, rabashata, rabashata. Kasirika. Kila kiza lirudi kwao kama limeandaliwa toka kuzimu. Leo matajiri naligeuza, matajiri naligeuza, naligeuza kwao, naligeuza kwao, maana Bwana amenituma kufanyika baraka juu ya dunia, nami nasimama kutetea dunia.
Yesu tunageuza, Yesu tunageuza, Yesu tunageuza, Yesu tunageuza, Yesu tunageuza, Yesu tunageuza juu ya anga la Tanzania.
Iwe ni mapepo mmeandaa majanga juu ya dunia, na yageuza kwenu, na yageuza kwenu, na yageuza kwenu kwa jina la Yesu.
Yesu tunageuza juu ya anga la Morogoro. Yesu tunageuza juu ya eneo hili.
Anga la Morogoro, anga la Tanzania limebarikiwa, limebarikiwa.
Yesu tunageuza, Yehova tunageuza moto wako ulao Bwana ukateketeze kazi za maadui kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, rapa papa reke shekete rebo sharababa reshekeriba zekashata rapo shekeribaba. Leo naamuru kila mapepo yaliyokusudia kusambaza maneno yenye sumu ndani yao, hayo maneno yageuke kwao, yageuke kwao, yageuke kwao, yageuke kwao kwa jina la Yesu.
Mungu pepo Yesu wa Nazareti, tunaugeuza kwa moto ulao katika jina la Yesu. Neno lako ni uzima, neno lako ni afya.
Hayo maneno yawarudie wao, yawarudie wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana ligeuke uzima, neno lako linaishi. Bwana ligeuke uzima juu ya anga la Tanzania, neno lako ligeuke uzima katika jina la Yesu.
Rabashata, rabashata, peperusha giza, peperusha, peperusha, achia upepo, tuma upepo, tuma upepo, tuma upepo popote ulipo, tuma upepo, tuma upepo, tuma upepo, tuma upepo kwa jina la Yesu.
Wakuu wa anga Bwana tunasambaratisha katika jina la Yesu vikao vya kichawi kama upepo Bwana tunasambaratisha, tunapeperusha siku zetu za giza juu ya anga la Tanzania.
Haijalishi upo wapi, tuma upepo, upeperushe kila kiza lililoandaliwa.
Bwana tunageuza, Bwana tunasambaratisha, Yesu tunasambaratisha kwa moto ulao.
Haijalishi mapepo wamekusudia hilo kiza, peperusha, peperusha.
Bwana tunasambaratisha saa hii moto wako Yesu, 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 moto wako, moto ulao kwa jina la Yesu.
Rabashata, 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 double fire, double fire, double fire. Ewe kiza, natuma upepo, naachia nuru. Oh, rabababa, natuma nuru kwenye uso wa dunia.
Bwana wa uzima, wewe unatosha Bwana, katika jina la Yesu.
Hebu amuru nuru ya Bwana. Hapo mwanzo palikuweko neno, na huyo neno alitoka kwa Mungu, pasipo yeye akikufanyika chochote. Leo tulitume neno lake Bwana katika uso wa dunia. Tutume neno la Bwana katika uso wa dunia, maana neno la Bwana ni nuru. Kwa hiyo kupitia hiyo nuru itasababisha hilo kiza watapambana nao. Kama hilo kiza lilitoka kwa Freemason, leo linawarudia wenyewe. Kama ni manabii wa kipepo watakufa wao. Kama ni manabii wa shetani yatawarudia wenyewe, yatawarudia wenyewe. Tunajitambua, tumesimama na kweli, tunaitetea kweli na hatuwezi kutikisika na kweli hata siku moja. Wao waliopanga hizo giza zitawaanzia wenyewe na familia zao, zitawaanzia wenyewe na familia zao. Kila maneno walioyasambaza ili kuharibu fahamu za watu, saa hii tunageuza, saa hii tunageuza, saa hii tunageuza. Hebu piga makofi wakati hayo makofi yako yanageuka kwa silaha. Ongeza makofi, ongeza makofi. Wakati unapiga makofi yanakuwa mabomu, yanakuwa mabomu. Piga makofi, piga makofi kwa nguvu, ongeza makofi, yanakuwa silaha, yanakuwa silaha. Oh, rapa pa pa pa, rapa pa pa pa. Ongeza makofi, ongeza makofi, rapa shata. Piga makofi kwa nguvu, kwa nguvu, yanageuka kwa silaha, yanageuka kwa silaha. Kuna mtu mmoja anawakamata mailuminati wa dunia, wanakamatwa mapepo wa dunia. Leo nageuza mipango ya mafrimason, nageuza mipango ya mapepo, naona kuzimu inatikisika. Raba baba bo shetere rebo shata rebo shata rebo shata. Piga makofi. Wakati unapiga makofi, naona mabomu yanaachiwa kutoka mbinguni yanaenda kuzimu. Mabomu yanaachiwa kutoka mbinguni yanaenda kuzimu. Orabashata, orabashata, orabashata. Rabashata, rabashata. Ongeza makofi, piga makofi, piga makofi. Haya, makofi ni silaha. Rapa papa, rapa papa. Yes, yes, yes. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Hayo makofi ni silaha, ni silaha, ni silaha.
Geuza kuwa mabomu, tunatuma mabomu, tunatuma mabomu, mabomu kwao, mabomu kwao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo tunageuza.
Tunageuza. Nilisema toka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwezi wa mwaka 2021, Mungu hana utani. Kila nabii wa kipepo ambaye alianza na Mungu alafu akaingia agano na mapepo, wasipokaa vizuri wataanza kupigwa mmoja baada ya mwingine. Neno hili nitalisema mpaka mwaka unaisha. Wasiporudi wataangamizwa. Shetani ametumia vinywa vya manabii kueneza sumu za kipepo. Shetani ametumia akili za manabii kutumia kueneza sumu za kipepo. Lakini kwa kuwa Bwana ametufanya manabii ambao tunaufahamu na tuna akili, tunaijua kweli, lazima tuihubiri kweli. Kila mipango ya kipepo lazima tuipindue. Kwa kuwa Bwana ametukusudia tuihubiri kweli, tutaihubiri kweli. Hata wakipinga, lakini ndio tunaongea. Mapepo na majini kwanza hawatatuweza, kwa sababu Mungu tuliye naye ni Mungu aliyemfanya Ibrahim, ni Mungu aliyemuumba Adamu, Mungu aliyemuumba Isaka, Mungu aliyemuumba Yakobo. Kwa hiyo hata wakipigana na wewe hawatakuweza. Kwa hiyo hata wakinifuata hawataniweza, kwa sababu nimesimama kwenye mwamba imara. Maana anayemtumainie Bwana ni mwamba imara, ni mwamba imara. Sema yeah! Bwana ananiambia kila aliyesikia sauti hii yuko salama. Kwa hiyo wale waliosubiri waone hizo siku 3 za giza zinakuja duniani, cha kwanza zitaanza kwao. Wao ndio wataziona kwenye nyumba zao, sio kwenye nchi hii, sio kwenye nchi hii, sio kwenye dunia hii ambayo Bwana ametufanya tupo ndani ya dunia. Halo, tungekuwa tumeumbwa kuzimu sawa, tupo duniani, tumepewa upako, tupo duniani, tumeambiwa tuhubiri duniani. Tunawezaje kufunikwa na giza wakati Mungu wetu ana nguvu? Wewe kama nabii unakubalije giza lije wakati wewe ni nabii wa Bwana? Unakubalije eti giza linakuja kufunika? Halo, watu wamepewa macho, hawajui nyuma ya hayo macho kuna mapepo wamekaa nyuma ya hayo macho. Wanaona vitu wanaonyeshwa na shetani, wanasema wameonyeshwa na Mungu. Aliyeonyeshwa na Mungu anasimama, anavunja, anaharibu mipango ya mibaya isitokee. Siwezi kuonyesha mwanangu wewe unakufa kesho, alafu nikakwambia unakufa kesho, nisubiri ufe ili nianze kujitapa umaarufu. Cha kwanza na msiba. Je, ingekuwa ni mtoto wako akuzaa amekufa, utajitapa utafurahi? Watu wanachukua umaarufu kwenye mitandao, wametabiri fulani kafa. Haleluya! Kama nabii wa Bwana analipinga, tutasimama na kweli, tutaihubiri kweli. Najua kuzimu ijipange, kwa sababu Bwana amenituma, nitaihubiri kweli na nitawaponda kweli kweli. Haleluya! Kila aliyekanyaga mahali hapa, kila aliyesikia sauti hii yuko salama, yuko salama. Haijalishi watoto wako watakuwa salama, haijalishi familia yako itakuwa salama. Sema yeah! Haijalishi uzao wako utakuwa salama, kwa sababu wao waliopanga giza, sisi tunayo nuru. Halo, hebu mtafutie kama unatumia simu, mtafutie Yohana pale. Hapo mwanzo palikuwepo na neno. Sawa, unaweza kutumia tu. Kaa hapo hapo vizuri zaidi. Hapo mwanzo palikuwepo na neno. Nataka leo dunia ijue ya kwamba wapo watu tunaitwa hatujajiita. Hapo mwanzo palikuwepo na neno, tusomee pale.
Yohana 1 mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno,
Ndio. Biblia inasema hapo mwanzo palikuwepo neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
na huyo neno alikuwepo kwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Huyo neno alikuwa ni Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Mtumishi hapo panatosha kaka. Maana yake huyo neno ndio ambaye nimemshusha leo duniani. Kama mwanzo pasipo yeye hakikufanyika chochote, leo kwa jina la Yesu neno ameshuka duniani. Kwa Jina la Yesu. Neno ameshuka duniani. Labda yeye hajaniita, labda yeye hajanichagua, lakini kwa kuwa amenichagua, ameshuka duniani kufanya uumbaji upya. Kama mapepo walisubiri waone machozi tena Tanzania, watalia wao na familia zao. Kama walisubiri waone misiba tena Tanzania, watalia wao na familia zao. Tanzania haitalia tena. Tanzania tutaangamia tena. Wanaosema Tanzania tutateketea, watateketea wao. Wanaosema Tanzania tutaangamia, wataangamia wao. Kama nabii wa Bwana nakataa, kama nabii wa Bwana nakataa, siwezi kusapoti maono ya kuzimu. Kuzimu inatanguliza neno ili muamini neno, nyuma ya neno muangamie. Lakini sisi tunapinga maneno ya kuzimu, tunapinga maneno ya Freemason, tunapinga maneno ya Illuminati katika jina la Yesu. Sema yeah! Sema fire! Sema fire! Hatuwezi kukubali ujinga wakati tunaitambua kweli. Halo, siku ya leo upo salama. Kwa hiyo mwezi huu ni mwezi wa baraka zako. Haijalishi unanitazama kupitia Facebook Live now, unanitazama kupitia Facebook, YouTube, uko salama. Sema niko salama. Niko salama. Kwa jina la Yesu. Niko salama. Niko salama. Niko salama. Kwa jina la Yesu. Niko salama. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Leo kuzimu imeandikwa, duniani tumeandika, mbingu zimeandikwa. Kuzimu, ila maneno yametofautiana. Kuzimu imeandika, dunia tumeandika na mbinguni imeandika. Maneno ya mbinguni na duniani tumefanana, ila kuzimu wameandika tumefeli, ila duniani tumeandika tumeshinda. Mbinguni wameandika hawatashindwa kamwe wanangu. Haleluya. Kwa maana yake duniani waliosubiri waone kwamba dunia itaangamia, na kwambia tumebadilisha. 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 Mwanzoni sikuwaga na hasira ya kuomba mambo ya dunia. Haleluya. Ila kumbe hawajawahi kunikwaza. Na uwezaje kusema mtumishi wa Mungu aliomba eti naona Morogoro inafunikwa kesho, alafu mwenyewe anaishi Morogoro? Sema tunakuwa bogus. Kwanza niliyoongea na mimi nitakuwa naona Morogoro tunakufa tarehe 2. Halo, tunakuwa mabogus, sema mabogus. Maana yake na mimi nasubiri nife tarehe 2. Wewe atakuhubiria nani? Wewe unanitazama kwenye mtandao na kuhubiria nani? Unapoona mauti, kazi yake ni kuiweka pembeni ili tusonge mbele. Kwa leo giza tumeliweka pembeni, tunasonga mbele. Mauti tumeliweka pembeni, tunasonga mbele. Mapepo tumeweka pembeni, tunasonga mbele. Majini tumeweka pembeni, tunasonga mbele. Magonjwa tumeweka pembeni, tunasonga mbele. Sema nasonga mbele. Sema nasonga mbele. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Hiyo imepenya hiyo. Shangilie Bwana. Haleluya. Maneno yameshapita. Mashetani wakae kimya. Ni mwezi wa baraka zako. Haleluya. Haya, andaa sadaka zako.